Karibu, tunaanzia kule mkoani Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mahakama ya mafisadi na rushwa inatarajiwa kuanza kazi rasmi kesho.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akiahirisha mkutano wa tatu wa bunge mjini Dodoma na kuwataka viongozi wote kuepuka vitendo vya rushwa. Taarifa ya Dorini Mlai inasomwa hapa studio na Zaituni Mkwama.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakisikiliza kwa makini hotuba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kuahirishwa kwa mkutano wa tatu wa Bunge la 11. Waziri Mkuu Majaliwa amewapongeza waliojitokeza kuchangia madawati na kutoa wito kwa wadau zaidi kuchangia mahitaji hayo.
Jitihada za upatikanaji wa madawati zinaendelea vizuri kutokana na ushirikiano na michango kutoka kwa wadau mbalimbali. Mafanikio yaliyopatikana yametokana na kutumia fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri, wadau kuchangia kwa hiari, harambee na uhamasishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa zilizokusanywa hadi kufikia tarehe 17 Juni 2016 zinaonyesha kwamba madawati mapya 552,630 yamepatikana kwa njia ya michango mbalimbali. Ni dhahiri kuwa kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kutia matumaini sana, ambayo inamewezesha halmashauri 25 mpaka sasa kukamilisha mahitaji ya madawati yote kutoka mikoa 13 kwa madawati ya shule za msingi na halmashauri 46 kutoka kwa mikoa 19 kwa shule za sekondari yameweza kukamilisha idadi ya mahitaji ya madawati yanayohitajika.
Kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, Waziri Mkuu amesema mahakama ya mafisadi inatarajiwa kuanza rasmi Julai mosi mwaka huu.
Katika kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi, tulipoanza mapambano haya, baadhi ya watu walidhani ni nguvu za soda tu. Si kweli hata kidogo. Napenda kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa zoezi hili ni endelevu, na tangu mwezi Novemba 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, mapambano hayo yamechukua sura ifuatayo. Kwanza, uchukuaji wa hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi yeyote wa umma anayetuhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi kwa kuwasimamisha kazi na kuendesha uchunguzi ili hatua stahiki za kisheria na za kiutawala ziweze kuchukuliwa. Lakini mbili, kutengua uteuzi na madaraka kwa viongozi wa juu walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Nyingine kubwa iliyochukuliwa ni kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi.
Akizungumzia upatikanaji wa sukari nchini, Waziri Mkuu Majaliwa amesema tayari serikali imeagiza tani 80,000 za bidhaa hiyo, huku akisema hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha.
Kutokana na hali hiyo, katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali imetoa vibali vya kuingiza sukari nchini tani 80,000 ili kufidia pengo lililopo. Hadi kufikia tarehe 9 Juni 2016, jumla ya tani 23,874.6 za sukari zilikuwa zimeingizwa nchini. Aidha, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi tarehe 30 Juni 2016 tayari tani 63,000 za sukari zimeingizwa na kusambazwa maeneo mbalimbali nchini. Uchambuzi wa awali wa taarifa ya chakula nchini uliofanywa mwezi Mei mwaka huu wa 2016 unaonyesha kwamba hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha na matarajio ya uzalishaji kwa msimu huu wa kilimo kwa msimu wa kilimo 2015/16 ni mzuri pia. Kati ya halmashauri 174 zilizofanyiwa tathmini, halmashauri 52 sawa na asilimia 30 zitakuwa na ziada ya chakula.
Mkutano wa tatu wa Bunge la 11 umeahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu. Zaituni Mkwama, TBC.